Vala TV ni zaidi ya habari.
Na una wapenzi wangapi? Nimeona kwenye mitandao ya kijamii watu wakisema unapenda sana wanawake.
Ah, okay.
Mm.
Kwa hiyo nijibu lipi, na wapenzi wangapi au unapenda wanawake au sipendi?
Tuanze na hilo, una wapenzi wangapi? Hapo pia itatupa jibu la pili kama kweli unapenda wanawake ama wanakusingizia.
Hapa. Mimi kwa sasa hivi sina mpenzi yoyote wewe kaka.
Kweli?
Wallahi wa billahi nakwapia kwa Mwenyezi Mungu. Sina mpenzi yoyote.
Kwa nini?
Ni kosa pia kutokuwa na mpenzi.
Sio kosa, lakini inaweza ikaleta kidogo.
Sasa kwa nini unataka maelezo kaka? Kwani nikisema nina wapenzi wanne ungeniuliza kwa nini?
Ndio.
No.
Mm.
Sasa hivi nimekaribia kuoa.
Ah, okay.
Kwa hiyo nataka
Ah.
nianze nibakie upya. Unajua nataka nibakie sifuri. Alafu nianze kuangalia.
Ah, yani unaye ambaye unataka kumuoa.
Hapana.
Ah, yani sasa hivi una
Niko zero kabisa.
Ah, okay.
Kwa hiyo sasa naanza kumshirikisha Mwenyezi Mungu.
Kutafuta.
Unajua Mungu hauwezi ukamshirikisha ilhali wewe upo kwenye dhambi. Yaani hauwezi ukaomba ushauri Mungu upo kwenye dhambi. Kwa sababu miongozo ya Mwenyezi Mungu imenyooka.
Mm.
Sisi binadamu ndo tunaipindisha. Mungu alikwambia usizini. Wewe unaswali unaambia Mungu sasa naanza kujizuia wanawake wote, Mungu. Hamna kitu kama hicho.
Mm.
Amri ya Mwenyezi Mungu imenyoka na yeye alivyotuumba alijua kwamba ili uwe msafi acha vitu hivi, acha vitu hivi, acha vitu hivi. Kwa hiyo ili mimi nimshirikishe Mungu kwenye mambo yangu, lazima niwe msafi. Na siwezi kuwa msafi kama naendelea kuzini.
Mm.
Kwa lazima uache vitu vyote, uanze kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Yeye sasa atakuongoza kwenye dua unazozifanya. Unataka mke sahihi, Mungu atakuongoza. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwenye kuchagua kwako kuna njia ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Sababu Mungu hujua hajibu kwa kutumia message.
Kabisa.
Na si binadamu mara nyingi tunavyoomba kwa Mwenyezi Mungu huwa tuna majibu yetu tunayotarajia na njia yetu za kupokea majibu.
Mm.
Lakini Mungu ana njia zake na upekee wake wa kujibu wewe kwenye jambo unalohitaji. Unaweza ukawa unataka kupata hela, Mungu akakutanisha na rafiki.
Mm.
Hajakupa hela, amekupa rafiki ambaye atakupa njia ya kupata hela.
Mm. Ya kupata.
Kwa hiyo shangaa, huyu akatoka hapo mbona ananiganda siku hizi? Kumbe ndio jibu la Mwenyezi Mungu kwenye tatizo lako.
Mm. Kabisa.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo sina mpenzi sasa hivi, niko fresh, naona vijana wanaoaoa na mimi rafiki yangu mmoja Job ameoa.
Mm. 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 Mm.
Nilikuwa naambia nimekaa kwenye ndoa miezi 6, ndoa ikanishinda.
Mm. Mm.
Wao wanaonaga mimi sina akili.
Mm.
Una akili wewe na nini? Kwa hiyo mara nyingi nawaambia rafiki zangu waoe ili na wao waingie.
Mm. Wakaone.
Naambia Chazi Abeli siku moja, hivi vitu vingine sio vya kusimuliwa kaka.
Ingia.
Yaani huwezi kuambiwa hichi kina kirefu, wewe umekaa nje.
Mm.
Vua bukta yako twende.
Mm.
Tukifika katikati, wewe utaelewa kina cha hii bahari ipoje.
Mm.
Kwa hiyo sina mahusiano kwa sasa hivi.
Unapenda mwanamke wa aina gani?
Mwenye hofu na Mungu, wallahi billahi, napenda mwanamke mwenye hofu na Mungu. Vitu vyote duniani vipo kwa kila mwanamke, lakini hofu na Mungu ni vichache sana kwa dunia ambayo tuko nayo.
Uangalie, una hii ya kuangalia hii ambayo vijana wengi wanasema nanga awe hivi.
Hapana, hapana.
Mm.
Unajua hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituelekeza kutaka kuoa vitu gani vya kufanya.
Mm. Mm.
Vimeelekezwa bwana. Vipo kabisa, vitu vinne vimeelekezwa pale. Utazame sio familia, utazame hofu ya Mungu, utazame sio inapotoka, sio vitu vingi vimeelekezwa.
Mm.
Shehe wangu. Kwa hiyo unaviangalia vyote, lakini kikubwa ambacho mimi ni priority yangu sasa hivi ni hofu ya Mungu.
Mm.
Hofu ya Mungu kwa sababu gani? Dunia ambayo tuko nao sasa hivi, dunia ambayo tuko nao sasa hivi, unahitaji mwanamke ambaye ataogopa dhambi, sio anamwogopa mume.
Mm.
Yaani ataogopa dhambi, sio anamwogopa mume.
Mm.
Zile dunia za mume wangu mkali zimeshapita.
Mm.
Sasa hivi ziko dunia ambazo mwanamke anahisi yeye pia anaweza akaiendesha familia. Mwanamke anahisi anaweza kukaa meza moja na mumewe na yeye akawa na sauti akasema. Kwa hiyo sasa hatuwezi kushindana na wakati.
Mm.
Kama mwanamke sasa hivi wanaamini wanaweza kuwa na room ya kuzungumza kwenye familia na maoni yao yakatolewa yakaheshimika. Unajua zamani wazee wetu walikuwa wanaishi na mama zetu, mama zetu walikuwa wanapokea tu amri.
Mm.
Walikuwa wanapokea tu amri. Lakini sasa hivi wanawake wamepandisha standard zao, wanataka mjadiliane. Mtoto akasome shule hii, atakwambia hapana, mimi nafikiri hiki na hiki na hiki. Wewe ukitoa hoja yako ya fedha, atakwambia nitaongezea kiasi fulani akasome huku. Nataka tukaishi wapi, atakwambia hapana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo utandawazi wetu, utandawazi umekuwa sana. Kwa hiyo wanawake nao wana namna ambavyo wamelichukulia swala ndoa kwa upekee wake. Kwa hiyo na wao zamani Wanawake ilikuwa kuolewa ni baraka. Yaani wanakwambia kuolewa ni baraka, ukiolewa umestirika, wanafurahia.
Mm.
Lakini siku hizi wao pia wana machaguzi ya kuolewa.
Mm.
Hawezi tu Juma amepeleka posa umuoe, hawezi kutokea.
Kabisa.
Ataangalia Juma nani, ana nini, anafanya nini, tutafika wapi, watoto tukiwa na tunaye na nini.
Mm. Anafanya nini? Mm.
Kwa hiyo na wao, kwa hiyo sasa katika dunia hiyo hapo lazima umshirikishe Mwenyezi Mungu. Upate mke ambaye atakuwa na hofu na Mungu, sio na hofu na mume. Yaani hata kama anataka kukujibisha jambo, imani yake mkumbushe mume ni nani kwenye imani yake.
Mm.
Akitaka kufanya jambo lolote baya, imani yake mkumbushe Mungu yupo na anakuona. Si umenielewa? Lakini ukiinvest kwenye kupata mke ambaye hana hofu na Mungu, majuto yake ni mazito sana.
Mm.
Kwa sababu room ya kuogopa itakuwa haipo, hofu ya Mungu itakuwa haipo. Kwa hiyo mtaishi kama mafahali wawili kwenye nyumba moja. Sasa hamtoboi mzee.
Wanawake uliowahi kudate nao tukiwaweka pale VIPA uwanja wa Mkapa pale wanajaa.
Aha. Wewe ujue, mimi nataka nitumie hii fursa kujibu vizuri hili swali. Mimi nilichofanikiwa sana sana ambacho nilifanikiwa. Unajua binadamu wako hivi, binadamu wanatamanigi sana kujua kuhusu binadamu mwingine sana, na ndio maana tukiwa watu watano, watu wanne watakuwa na story nne tofauti na muelewa.
Mm, mm.
Hata kama wanaishi naye, watu wanne watakuwa na story tofauti za mtu mmoja ambaye wako naye, kwa sababu binadamu wanapenda kujua vitu vya watu na mitazamo yao wakishajua.
Mm.
Sasa kwenye dunia ambayo tuko nayo, mimi nilichagua kitu kimoja. Watu wakisema mimi ni mwizi, sitawakataza.
Mm.
Sio, unanielewa?
Mm.
Sitawakataza kuamini mimi ni mwizi, ila nitawanyima nafasi ya wao kuthibitisha mimi ni mwizi. Sio, unanielewa?
Mm.
Marafiki zangu wengi, Ali bwana, Ali anapenda sana wanawake, lakini nakuhakikishia wallahi wa billahi, wote watakwambia tu story.
Mm.
Hakuna hata mmoja katika hao anaweza akasimama akathibitisha kwa kutaja hata wanawake zangu watatu. Hamna hata mmoja. Lakini sasa mimi siwezi kuwazuia wasiniongelee. Mimi naweza kujiongoza mwenyewe.
Mm.
Yaani mimi naweza kujiongoza kwenye njia yangu ambayo naamini ni njia sahihi. Kibinadamu siwezi kuwa control. Bwana Juma wewe ni muuni. Ah, mimi sio muuni. Utawakatalia watu wangapi? Kwa hiyo wewe Juma, hilo swali lako ni matokeo ya stori nyingi ambazo watu wanazungumza kuhusu mimi.
Mm. Mm.
Lakini mtu akiambiwa aseme sasa, hana ambako anaweza akasema. Kwa sasa nikawa nikibishana na watu kwa prove, nimeshindwa. Na nimeshindwa pia, hicho ndio kitu kibaya ambacho kimenitokea. Yaani nimeshindwa kuitoa hiyo sifa kwangu mimi. Yaani nimeshindwa kabisa kaka.
Mm.
Yaani watu wasinitazame hivyo.
Inabidi tuiache tu.
Yaani sijui hadi kwa nini, yaani unajua?
Mm. Ibaki tu.
Yaani mimi hata nikianza kuswali, mimi sikufichi, nilianza kuswali msikitini nikaambiwa nafuata mademu.
Mm.
Yaani niamua sasa nianze kuswali ili wana waone kwamba nimemrudia Mungu. Wakaniambia, oh, msikitini kuna mademu gani wamekuja sasa msikitini, mademu wapya. Kwa hiyo kila ninachokigusa bado perception ya wana kwangu mimi haijafikia.
Mm.
Kwa sasa huwezi kufanya. Kwa hiyo mimi nashukuru, lakini pengine marafiki niliokuwa nao.
Inawezekana.
Inawezekana. Kwa mfano,
Mm.
wewe unamfahamu Ahmed Ally?
Mm.
Bah! Ahmed Ally anawake wawili sasa hivi.
Mm.
Kabisa anawake wake wawili.
Mm.
Lakini ukikaa naye
Mm.
yaani mtoto mshenzi sana. Mimi nafikiri marafiki ambao wananizunguka.
Inawezekana marafiki na stori zao.
Nishaanza kuwa nishagundua shida ilipo. Marafiki na stori zao. Sasa wewe ukichangia wanakujumuisha.
Mm. Mm. Wanakujumuisha.
Jumuisha.
Kesho kwenye 101.
Kuna taarifa za kwenda kuwa msemaji wa Young African. Ukweli wake ukoje na hiyo nafasi ikipatikana uko tayari?
Aha, yes. Taarifa bwana hizi jua zimeanza kusambaa, nikashirikisha mabosi wangu. Bwana, hivi kweli mimi niko Azam TV kwa sababu ya Haji Manara au kwa sababu ya uwezo wangu?
Mm.
Niwauliza mabosi wangu.
Mm.
Yaani wanipe tu ule mtazamo wao wa ukweli.
Kwenye hilo. Mm.
Mimi nipo Azam TV kwa sababu ya Haji alivyonipambania au kwa sababu ya uwezo wangu? Iliniponza NB moja, niliandika pale, Simba ni ile ile, kilichopungua ni makelele. Hapo ndo moment ambapo Haji kaondoka sasa kaenda Yanga. Nimempa mkono wa kwanza, wa pili, Haji alikuwa yupo na mkewe, salimiana, nimempa mkono yeye, akanipiga mkono kautoa. Jukwani watoto wanaona. Alivyochagua yeye kudili na mimi, alichagua kwa silaha kubwa sana.
Mm. Mm.
Akasahau binadamu, akasahau utu, na yeye kila siku anapiga Kelele kwamba ni mtu mwenye imani ya Mwenyezi Mungu. Wallahi wa billahi, na mimi sitamsalimia tena.
Vala TV ni zaidi ya habari.